Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 usiku. Kuna mambo ambayo Mungu amesema nami, na moja ya jambo kubwa ambalo Mungu amelisema, jambo hili lisipoonekana kwako, adui anapata nafasi. Jambo hili likionekana kwako, shetani hakugusi ama adui hakugusi. Nataka twende tukasome kwenye maandiko jambo ambalo Mungu ameniambia, shetani akija likiliona kwako, jambo limpasalo kila mtu kuwa nalo ili uwe salama ni jambo hili. Nitasoma katika kitabu cha Zakaria sura ya 2 na mstari wa 5. Kisha nitaenda kusoma kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa 5. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Anasema hivi, narudia, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto, ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Lakini anasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 6, nianze tu kusoma ule mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi, akamjibu, usiogope. Hii ni story kati ya Elisha na kijakazi wake. Yule kijakazi alipoangalia akaona adui wengi waliobeba silaha wanamsogelea. Akaenda kumwambia, Bwana, tumekwisha. Jibu la Elisha lilikuwa hivi, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi umfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto, na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Angalia kile kitu ambacho adui akija kwako akikiona hakugusi. Kile kitu ambacho adui akija kwako akikikosa umekwisha. Ni hiki ambacho kimeeleza kwenye kitabu cha Zekaria na kimeeleza kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya ukuta wa moto kuzunguka pande zote. Halafu hapa tena tunaona Elisha alikuwa amezunguka nini? Magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Yaani kuna namna ukuta wa moto ni lazima uzunguke kwako pande zote. Hapo unakuwa salama. Hapo unakuwa salama. Adui akija anakuangalia kwa mbali, hana cha kukufanya. Lakini akifika akiona hamna ukuta wa moto uliozunguka pande zote, basi adui atakuja, atakuchezea. Atachezea kwa hili, atachezea ndoa yako, atachezea watoto wako, atachezea afya yako, atachezea biashara yako, atachezea mahusiano ya uchumba ulioanzisha, atagusa kila mahali, anachezea tu. Lakini shetani hawezi kumgusa kila mtu. Na sababu ya shetani kutokumgusa kila mtu ni pale anapofika kwa yule mtu anakutana na wigo wa moto uliomzunguka pande zote. Sasa nataka nikueleze wigo huu wa moto unatoka wapi? Unatoka wapi? Kuna mambo kadha wa kadha yanayosababisha wigo wa moto umzunguke mtu. Umzunguke mtu. Jambo la mwanzo ni zile kanuni za Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu, ikiwa pamoja na mtu kuwa na neno, mtu kuliishi neno, mtu kuyaacha yote mabaya, mtu kutembea katika ufahamu wa neno la Kristo na kuyaishi yote, mtu kuwa mwana maombi, mtu ambaye anasoma neno kwa bidii na kuomba, wigo wa moto unamzunguka. Lakini la pili ni kuombewa. Kama hivi leo tutakavyoenda kuacha kuomba. Hapa tunapoenda kuomba leo kwenye maombi haya ya ukombozi, tunauwasha ule moto. Sasa ule moto kuendelea kuwaka, ule moto kuendelea kuwaka, ndio kunahitaji sasa wewe kuendelea kuuchochea ule moto uendelee kuwaka, ili kila adui anapokuja aone ule moto. Na ndio maana shetani akifika mahali anaangalia moto unaowaka upo ama haupo. Nataka nikupe siri moja kubwa sana. Shetani akija, cha kwanza ni lazima ukague moto. Kama upo ni lazima uzimishe moto, na hawezi kuuzimisha moto. Shetani anasema hivi, hawezi kuuzimisha moto huu tunaosoma hapa. Shetani hawezi kuuzimisha moto, ila atatumia roho zidanganyazo kukudanganya ili moto uzime. Atatumia roho zake zinazodanganya ili ukubaliane na hasira itakayokuja. Atakuchochea kwenye hasira. Ile hasira lengo lake ni kuuzimisha ule moto. Unajisikia kisasi, kile kisasi lengo lake ni kuuzimisha ule moto. Unatoa sadaka sana za kujigharimu. Shetani anachukia mtu anayetoa sadaka kwa sababu huu moto unamzunguka. Kwa atapambana kukudanganya kwamba usitoe. Lakini anaweza kukuruhusu utoe, lakini utoe kilicho dhaifu. Lengo lake ni moto usiwepo. Yaani hizo zote ni njia za kufanya moto usiwepo. Lakini pia swala la imani, ataiba imani yako. Imani isipokuwepo na moto unazimika, kwa sababu huu moto ni wa Roho Mtakatifu unakuja kwa imani. Kwa hiyo imani ikiondoka juu ya kumwamini Mungu, juu ya uwepo na nguvu zake, huu moto unazimika. Na ndio maana shetani kabla hajaja kukuvamia na kuogopesha. Ukiogopa, kuogopa ni dalili za kutokuamini. Kwa moto unazima ndio anakuja. Shetani hawezi gusa kitu cha moto, wala huwa hasogelei moto. Anauzimisha kwanza, ndio anakusogelea na kukufanya anachotaka kukufanya. Lakini kuna nyakati ambazo moto hauwezi kuzimika, hauwezi kuzimika. Kwa sababu mtu akiyaelewa haya, akayaishi haya, moto hauwezi kuzimika. Unaweza kukuta mchungaji kila siku tunahubiri mafungu ya 10, toa sadaka fungu la 10, toa sadaka hii. Unaweza ukachukia, ni rahisi sana kuchukia mtu kusema bwana, mbona ananilazimisha kutoa sadaka? Mbona ananilazimisha kutoa fungu la 10? Ninajaribu kukuambia ya kwamba kuna kitu kikiondoka kwako, adui anapata nafasi, anapata access, anapata uhalali. Unapokuwa unajiambatanisha na vitu ambavyo vinauchochea moto, adui hapati nafasi. Lakini kitu cha tatu cha mwisho kabla sijaomba, moja ya kitu ambacho kinaweza kikakufanya uwe na moto wakati wote ni kukaa katika uvuli wa mtumishi wa Mungu mwenye moto. Tunaangalia hapa, tukisoma hapa, Elisha anamwambia yule mtumishi wake usiogope. Kwa hiyo inamaanisha yule mtumishi wake haelewi hata masuala ya moto, haelewi uliomzunguka, anamwambia usiogope. Alafu baada hapo Mungu anamwambia Elisha anamwomba Mungu amfungulie macho. Kumbe yule kijakazi muda wote yupo kwenye moto uliomzunguka Elisha, na yeye anakuwa sehemu ya ule moto kumzunguka kwa sababu yupo chini ya mwavuli wa Elisha. Haya mambo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Watu wengi hawajulikani identity zao, utambulisho wao haujulikani. Hajulikani huyu ni wa Pastor Myamba, haijulikani huyu ni wa nani. Yaani yuko hapa, yuko pale, yuko hapa. Yaani kila madhabahu inamjua kwa sehemu, inamjua kwa sehemu. Lakini kuna hatari kubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa mahali una identity yako inasoma mahali ambapo hapana moto.
Maana yake nini? Mapepo yatakapokuja, shetani atakapokuja, hauoni ule moto undercover. Tunaposema undercover ni kwamba uko covered na nani? Wale wanao wenye magari wanaelewa kuna kitu kinaitwa insurance. Insurance unakuta ukiwa katika insurance ya kampuni fulani, ile kampuni inakutambua wewe. Lolote utakuta insurance ile ina cover kwamba huyu mtu yuko insured na sisi. Sasa ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Haiwezekani ile vita impige ule moto umfunike Elisha uache kumfunika mtumishi wake ambaye yuko naye pale. Moto ule unamfunika mtumishi wake Elisha pamoja na Elisha, na ndio maana hata wale walivyokuja usalama haukuwa kwa Elisha peke yake, ulikuwa ni pamoja na yule mjakazi, pamoja na yule mtumishi. Kwa hiyo ni vyema sana kujua, na ndio maana siku moja niliwaambia kitu kimoja. Nikasema yule anayetaka kuwa mtoto wangu wa kiroho aseme. Maana yake ni nini? Declaration, unakiri kwamba mimi nataka niwe niko chini, nikisema Mungu wa baba yangu ijulikane ni yupi. Unaposema mimi na mimi nikisema Mungu mimi na watu wangu ijulikane upo ama haupo. Yaani kuwepo kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana haitoshi kuwa mtu ambaye nikasema mimi, Mungu mimi na watu wangu. No, no, no. Lazima kuwe kuna vitu vya ziada. Mahali unapotoa sadaka yako, mahali unapotoa fungu la kumi, mahali unaposikiliza maelekezo, mahali unapopokea maelekezo, ndio mahali ambapo mimi nikikwambia leo kulia ukaenda kulia, inamaanisha we ni mtu wangu. Ninapoomba tayari yale maelekezo yanakubatiza kuwa mtu wangu unapoyafuata yale maelekezo. Ninaposema leo Jumatatu wote tunajiweka wakfu, leo Jumanne wote, Jumanne wote tunafunga, tunaomba juu ya jambo fulani. Leo Jumatano ni hiki, Ijumaa tunatoa sadaka za shukrani pamoja na kumshukuru Mungu. Ujue unapoendelea kuzifuatisha zile taratibu na maelekezo yote yanayotoka kwangu, unakuwa sehemu ya cover ambayo mimi ninahusika na maisha yako. Mungu anakuconnect kwa yule ambaye unalitii neno lake. Kwa hiyo mtu ambaye unamfuata Mungu anasema huyu ni mtu wako, anabatizwa kuwa mtu wako. Kwa neema ya Pastor Myamba itakuwa ni neema ya kwako. Nakumbuka wakati wa corona nilimwambia Mungu, mimi na watu wangu asipotee hata mmoja. Hatukusikia chochote. Hatukusikia chochote. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwezi nikakutaja mtu mmoja baada ya mwingine, si kweli. Lakini nawajua, na kwenye maombi nikisema nianze kutaja sitawamaliza. Lakini nikishasema mimi na mtu wangu, tayari Mungu ni roho, anajua mahali anaposukuma moto uende ukakukave. Hata kama uko Rwanda, uko Burundi, uko Marekani, uko Arusha, uko Mwanza, uko Mungu ni roho. Anawajua wa Mwanza wa Pastor Myamba ni nani, anajua wa Sumbawanga wa Pastor Myamba ni nani, anajua wa Arusha, anaelewa, anaelewa. Muda mwingine unaweza kuwa uko mbali na Pastor Myamba, unaweza kuwa tu sehemu fulani unaabudu hapo, unaweza kuwa, lakini wewe unaelewa kwamba katika ulimwengu wa roho mimi niko chini ya cover ya mahali fulani. Mkono wako e Bwana unaposikika kwa mtu fulani, Mungu aliye hai, mimi niko chini ya cover yake, nitambue. Sasa hiyo ni sehemu ya tatu niliyokuwa nikieleza moto wa mtu, moto wa Mungu unaweza kumzunguka mtu kwa namna gani. Kwa hiyo unakuta hata ule mfanyakazi wa Elisha moto ulimzunguka kwa ajili ya Elisha. Sasa nataka nende nikauwashe huo moto katika ulimwengu wa roho. Naenda kuwasha huo moto wakati huu. Ni maombi ya kuwasha moto. Tunauwasha moto katika ulimwengu wa roho, adui hatapata nafasi. Na kuhakikishia kuna namna leo wachawi hivyo wanavyoisikiliza hii ibada wanang'ata meno, wanachukia, kwa sababu kuna watu wa dakika hii usiku wa leo unapoomba hamtashikika tena, hamtashikika tena. Na dalili ya kwanza kwamba ushikiki, utaona kuna vitu vinaanza kukuachia. Vitu vitaanza kukuachia. Ni dalili ya kwanza kwamba haushikiki, na amani ya moyo wako itaanza kukurejea. Utaanza kujisikia furaha, utaanza kusikia mambo mengi sana. Nataka niombe sasa, nataka niombe sasa, tuwashe moto. Twende mbele za Bwana. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neema uliyoachilia ya ibada ya ukombozi wakati huu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno ulilosema nasi ya kwamba wewe ndio huo moto unaotuzingira sisi mchana na usiku pande zote nne. Mungu liye hai, asante kwa maana umesema wewe ndio huo utukufu wa huo moto, wewe ndio huo utukufu wa huo moto. Asante kwa maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. Uliye upande wetu we Mungu ni hodari kuliko aliye nje. Mungu liye hai, asante kwa maana wewe ni hodari kuliko uchawi wote, kuliko uganga wote, kuliko uaguzi wote, kuliko makafara yote, kuliko kila aina ya madhabahu za giza. Wewe ni zaidi. Tumejiambatanisha kwenye madhabahu yako na moto wako unaonena yaliyo mema, unaochoma uharibifu wote. Mungu liye hai, unadhihirika leo. Ninauwasha huo moto kama kuhani wako. Kwa mtoto wangu anayenisikia, ninauwasha huo moto kama nabii wako. Kwa mtoto wangu anayenisikia, ninauwasha huo moto kwenye maisha yake, moto ambao hautazimika. Jaribu lijapokuja kutaka kuzimisha huo moto, Mungu liye hai utamsaidia mtoto wangu huyu aweze kushinda hilo jaribu na moto uendelee kuwaka. We Mungu, unawapa watu wako, watumishi wako, unawapa watu wa kuwalea na kuwatunza. Mungu liye hai, umenipa neema ya kuwa na watu miongoni mwao ni wewe ananisikia. Ninawasha huo moto, Mungu liye hai, ile neema inayonizunguka, ile neema unayonionyesha kila wakati inayonizunguka, ikamzunguka na mtoto wangu anayenisikia wakati huu, ile neema na ule moto ukaonekane pia katika jina la Yesu kwa mtoto wangu huyu. Mungu liye hai, kama Elisha alivyoomba, nami ninaomba umfumbulie macho ya rohoni mtoto wangu anayenisikia, apate kuona neema, apate kuona moto, apate kuona moto unaozingira pande zote, apate kuona kibali cha ulinzi, apate kuona usalama. Mwonyeshe e Bwana yupo, kwamba yupo hivyo alivyo kwa ajili ya neema, kwa ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya moto wako unaotuzingira pande zote. Baba, nakushukuru. Ninawasha huo moto katika jina la Yesu. Ninawasha huo moto katika jina la Yesu. Mungu liye hai, moto unapowaka, madhabahu nyingine ziondoke, madhabahu nyingine ziteketee, madhabahu nyingine zisarenda, madhabahu nyingine zitawanyike kwa njia saba. Mungu liye hai, ninawasha moto kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa maana moto wa maombi, moto wa ibada, Mungu liye hai, moto wa neno unawaka kwenye maisha haya. Hakutakuwa na uharibifu wala udanganyifu wowote wa sadaka iwa yoyote, ile sadaka ya fungu la kumi, ile sadaka ya kujiweka wakfu, sadaka ya shukrani, sadaka za ibada mbalimbali, sadaka za maelekezo mbalimbali. Adui hatapata nafasi kuzimisha moto wa sadaka kwenye maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimewasha moto katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na washa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaishika sadaka yako ya maombi haya ya ukombozi na utaiachilia hiyo sadaka yako ya kuwasha huu moto uliowaka wakati huu. Sadaka yako utaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.